Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kuna suala la ugonjwa wa mnyauko wa ndizi umetokea na inaonekana kama unasambaa kutoka maeneo mbalimbali, na ana wasiwasi huenda ni mwisho wa siku ugonjwa huu ukashambulia au ukatoesha kabisa zao letu la ndizi nchini Tanzania. Na je, kama mamlaka tunafanya nini kuhusu kudhibiti hilo? Je, tunaelewa hilo na tunadhibiti vipi? Ni kweli ndugu muuliza swali, kumekuwa na ugonjwa wa funga shada ya migomba, hilo ndio jina lake la Kiswahili lililothibitishwa na TUKI, funga shada ya migomba ambao ulianza mwaka 2021, ulitambuliwa mwaka 2021 kule wilaya ya Buhigwe mkoa wa Kigoma. Ule mkoa unapakana baada ya ziwa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi. Sasa tafiti za awali zinaonyesha kwamba huenda umekuja kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa ni baada ya kuripotiwa na ugonjwa huu kwenye mamlaka, mamlaka kama mkurugenzi wangu alivyoeleza awali, ina taratibu zake za kufanya kazi. Ilituma wataalamu wake kwenda kule kuthibitisha huu ugonjwa ni ugonjwa gani. Tulituma kule wataalamu tukathibitisha kwa kushirikiana pia na sekta binafsi, taasisi ya utafiti ya kimataifa ya IITA na sisi kwa pamoja. Baada ya majaribio kuangalia kwa macho, kuna morphological tools tunaangalia kwa macho, umbile, dalili, lakini utafiti huo hautoshi, tunaenda hadi kwenye maabara. Tukaenda kwenye maabara tukagundua kwamba ni kweli ni ugonjwa huu unasababishwa na kirusi cha banana bunch top virus. Sasa suala kutatua tatizo, kwanza inabidi ujue tatizo ni nini. Hiyo ilikuwa hatua ya kwanza, kwa sababu hatuwezi tukaenda na njia mbalimbali wakati hatujajua tatizo nini, kama mkurugenzi wangu alivyoeleza, strategic deployment. Sasa baada ya kugundua hilo, tukaona sasa hapa hiki kirusi kumbe kinaenezwa kwa njia mbili. Kinaenezwa kwa njia ya vijidudu vinaitwa aphids au vidugamba. Kiswahili kama sijakosea wenzangu watanisahisha. Kile kidugamba ndio kinachukua kile kirusi kinasambaza kama vile mbu wa malaria anavyosambaza bakteria Plasmodium. Lakini hatua ya pili, wale wakulima wetu kule mashambani huwa wanapeana mbegu kwa njia tu za kawaida. Mgomba wako umechipua, umezaa vizuri, unatoa wale watoto machipukizi, mwingine anakuja, jirani anakuja, anapenda, unamng'olea chipukizi moja na nalo shambani, anapanda. Kumbe kwa njia hiyo unasambaza ile mimea ambayo ina magonjwa. Sasa baada ya kugundua hili, tulifanya nini? Baada ya kugundua hili, kitu cha kwanza ilikuwa kwamba kutoa elimu kubwa kwa wakulima wa ile wilaya ya Buhigwe, lakini wakati huo ugonjwa ukawa unaripotiwa sehemu mbalimbali nchini Tanzania, na tukaanza kutuma wataalamu wetu, kweli wanaenda wanathibitisha. Kwanza ilikuwa kutoa elimu sana, haswa juu ya kudhibiti. Unashindwa kumdhibiti kirusi, lakini angalau unaweza kumdhibiti kwa kutumia kumdhibiti yule aphids, ambao kuna viuatilifu mbalimbali vinatumika dhidi ya kwake, imepunguza kwa kiasi fulani. Lakini pia baada ya hapo sasa kudhibiti utoaji wa mbegu kutoka shamba moja kwenda shamba jingine. Tulianza kwa njia hiyo kule vijijini, imepungua kidogo hasa baada ya kutoa elimu. Lakini baada ya hiyo pia tukaamua kufanya extensive surveys karibu mikoa, kanda zote zile saba za mamlaka, hususan kule ambako kunalimwa migomba au ndizi. Tufanya survey hiyo, ugonjwa ni kweli upo kwa Kilimanjaro, huko Kagera, huko maeneo ya Mbeya, Rungwe, sehemu mbalimbali. Kuna njia mbalimbali za kufanya survey. Aidha moja kwa ajili ya kudetect kama huko, lakini pia tumefanya survey kwa ajili ya kutambua yale maeneo ambayo tunaweza kurudishia migomba iliyokufa, iliyotoweka. Sasa kwenye kufanya hili la kurudishia, tukaona sisi wenyewe kama mamlaka hatuwezi.
Sababu hatuzalishi migomba. Tukaleta ni sekta binafsi, tukawaangaliza kuna hili tatizo, tukafanya nao kazi. Sekta binafsi kupitia TAHA kwa mfano, sekta binafsi kupitia makampuni ambayo yamewekeza kwenye zao la migomba, mfano kampuni ya Maua Mazuri pale Moshi. Baada ya kuonyesha tuna tatizo hili, na pia wakaona ni fursa. Sasa wao wakaona wazalishe miche ya migomba ile mkurugenzi wangu alieleza kuhusu teknolojia ya tissue culture. Tukazalisha awali kupitia wao miche 20,000, ikapelekwa kwa mara ya kwanza pale Buhigwe, wilaya ya Buhigwe. Yale mashamba ya wakulima ambayo yalikuwa migomba yote imetoweka, imekwishwa kutokana na ile ugonjwa wa BBTV, tukarudishia na migomba hii ambayo sasa hivi imezalishwa kwenye maabara ambayo haina magonjwa yale na inakwenda vizuri. Tumepata support sio ya Maua Mazuri tu, tumepata support kutokana na intervention hiyo pia kutoka NGO ya Marekani ya Plant Village, wametoa ni fedha nyingi baada ya kuwasilisha hili tatizo, lakini pia tumekuwa tukipata fedha kutoka kwa wahisani wengine wa maendeleo kama Shirika la Afya na Chakula na Kilimo Duniani FAO, nao wametoa ni fedha mbalimbali kwa ajili ya interventions hizo. Maelekezo ya fedha nyinginezo tulizofanya pia imetumika katika kufundisha maafisa au wataalamu wa mamlaka kwenye nyanja mbalimbali juu ya utambuzi wa ugonjwa huu na njia mbalimbali za kudhibiti. Sasa viongozi wetu hao wataalamu tunawatuma kule mashambani na wamekuwa wakitoa elimu hii kwa maafisa ugani. Kitu kinachofuata sasa hivi ambao litaenda kuwa tumeweza kulifanyia kazi ni kwamba kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo ili kumaliza kabisa tatizo hili, tunafikiria kuweka karantini ya usafirishaji wa ndizi kutoka eneo moja kwenda nyingine, lakini hususan kule ambako ugonjwa huu umeshamiri. Ni kwa namna hii ndio tutaweza kuwezesha kusitisha tatizo hili, hasa kwa kushirikiana na halmashauri husika na Wizara ya TAMISEMI, kwa sababu ili kuweka sheria ndogo ndogo ambazo zitatuwezesha kusimamia hili usafirishaji wa ndizi haswa migomba kutoka eneo moja la nchi kwenda eneo lingine. Labda nieleze tu hapa, hili swala ni kubwa sana. Sasa hivi hatuwezi tukasafirisha migomba kwenda Zanzibar, ni kwa sababu hii, lakini sana sisi huku ndani inabidi tufanye hivyo. Hiyo ndio hatua ambayo tunakwenda kufanya sasa hivi. Kwa hiyo ndugu muuliza swali, jitihada mbalimbali zimefanyika na zinaendelea kufanyika, tutaweka karantini ya mimea tutakayoisimamia hadi tatizo litakapokwisha. Hiyo ni pamoja na extensive program ya kurudishia migomba safi yale maeneo ambayo imetoweka inaugua kutokana na tatizo hili. Swali la pili, kuna swali liliulizwa juu ya udhibiti wa nzi weupe. Ili sitachukua muda mrefu kujibu kwa sababu mkurugenzi wangu alieleza kwa kina juu ya nzi weupe hawa kwenye mashamba. Nzi weupe wao wanashambulia mazao yetu kutokana na kufyonza yale majimaji matamu kwenye maua, na tatizo kubwa la nzi weupe hawa pia wao wenyewe, kitendo cha kutoka jani moja kwenda jani lingine, anapoanza kunyonya pia anasafirisha na virusi, aina fulani ya virusi hivi vinasambazwa na hawa nzi. Kwa hiyo kuna tatizo la msingi linasababishwa na nzi weupe wenyewe kuharibu mimea, mmea unatindikiwa na chakula asili, nutrients, lakini tatizo la pili inasambaza virusi. Sasa kupambana na virusi ni ngumu, tunapambana na virusi kupitia huyu funza huyu nzi mweupe. Kuna viuatilifu mbalimbali ambavyo tunavitumia kama last resort ambavyo vinatumika kwa njia ya contact, kipuliza kwenye nzi huyu anakufa. Lakini sasa hii tunatumia kama njia ya mwisho. Jambo la msingi tumewekeza zaidi kwenye elimu ya njia husishi za udhibiti wa wadudu waharibifu. Tumekuwa tukitoa elimu hiyo kwa maafisa ugani kwenye halmashauri nyingi hapa Tanzania kulingana na uhitaji. Sambamba na hili pia tumekuwa tukitoa elimu juu ya upambanaji wa kutumia njia za kikemikali, lakini pia na usafi wa mashamba. Sasa usafi wa mashamba imekuwa ni tatizo kubwa kwa wakulima wetu. Unapambana na huyu mdudu akiwa kwenye jani, lakini unakuta wakati mwingine Kuna litters, yani majani yamedondoka chini, mkulima hajui kwa kule ni mazalia ya hawa wadudu wanaendelea, una concentrate na juu. Sasa tumekuwa pia tukitoa na elimu hiyo ya kupambana mzunguko mzima huyu mdudu. Ule uchafu unasababishwa kwenye majani ni secretions, ni huyu nzi anapokula, of course anapojisaidia ni kama ni lua nzuri, huwa kuna secretions zinatoka ambazo ni zile ni weusi weusi, unachangia pale na ugonjwa wa fungus unakuja unamea kwenye zile secretions au secretions, afu unamea ugonjwa mwingine wa fungus. Kwa hiyo unaweza kumuona nzi mmoja, lakini kupitia yeye kunafanyika ni mambo mengi. Kwa hiyo elimu yetu imekuwa comprehensive ku address huko kote.